Mwanangu kampenda sasa, mwanangu akimpenda na mimi nimempenda. Mama Hadija mkwe wangu, tena nampenda kweli kweli, sio kidogo haswa.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali yanayotokea mtaani. Bado tupo na mama yake Hasani, yule kijana aliyemuoa mama wa miaka 58. Siku mbili tatu hizi tulipiga naye story juu ya hili lililotokea, na mama akawa anasema atafanya kila njia kuhakikisha kwamba Hasani anaachana na yule mwanamke na kurudiana na Latifa. Bado tupo naye hapa mama, tunataka tuongee naye mawili matatu tujue mpaka sasa wamefikia wapi juu ya hilo walilokuwa wanalipanga. Mama, habari ya leo?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, tumekuja hapa kujua juu ya mwanao, yale mambo yanaendaje tangu siku ile tulivyoacha, na ukatuambia wewe utalishughulikia kuhakikisha kwamba anamrudia mkewe wa zamani, mkewe ambaye ni kijana mwenzie.
Mambo yanaendelea vizuri tu kwa sasa. Mwanangu yupo na Mama Hadija wanaendelea vizuri.
Ndio. Mwanao yupo na Mama Hadija wanaendelea vizuri, na wewe ulisema unataka uachanishe hili vipi sasa, kama tuelewe vizuri hapo?
Nimekaa nimefikiria kama mtu mzima, nimeona namkosesha mwanangu haki zake za msingi. Kama kampenda mtu mzima ni yeye mwenyewe kaamua, na mimi siwezi kumzuia. Nimemwacha aendelee na mtu mzima. Kwanza mwanangu tangu awe na huyu Mama Hadija amenawiri, amependeza na maendeleo sasa hivi, sio kama zamani.
Mama yule Mama Hadija ni mtu mzima, lakini wewe mwenyewe umemwona.
Kama ni mtu mzima basi wamependana, huwezi kuwazuia. Mtoto akimpenda huwezi kumzuia, kashampenda. Sasa utafanyaje? Wache waishi.
Okay, wewe tangu hivi wamekuwa pamoja, labda umewahi kukutana nao wote wawili uongee nao?
Hata jana nilijuzi nilikuwa kwao. Nimeongea nao, nimekaa nao wanangu, nikawapa mawili matatu, nimewahusia, wanaendelea vizuri tu mpaka leo nimekuja hapa kwao. Ndio hivyo, wako vizuri, hawana shida wanangu.
Ulisema hutaki hata kumwona Mama Hadija.
Sasa mwanangu kashampenda, utafanyaje? Na mimi ndo mkwe wangu, nitafanyaje? Nampenda na mimi pia, tena nampenda sana, hana shida mkwe wangu Mama Hadija. Nachowaomba tu wakae, watulie, waendelee, aendelee kukaa na mwanangu, na maendeleo mimi nayaona. Sasa nitamchukia kwa lipi tena?
Ulikuwa unaongelea habari ya wajukuu kwamba yule mama sasa miaka 50 na zaidi, unajua huwezi kupata tena wajukuu wengine.
Wanaweza wakapatikanika. Mbona Sara kazaa na uzee? Hata atazaa, tapata wajukuu. Atanipa wajukuu, takaa nao wajukuu wangu.
Yule mkweo Latifa ulikuwa unatuambia kwamba unapatana naye sana. Vipi sasa kwa sasa?
Latifa napatana naye ndio, lakini sasa hivi mwanangu yuko upande wa pili. Na Latifa yeye mwenyewe ndo karibu mdomo wake. Kila siku makwaruzano, kila siku maneno. Mwanangu kaona amechoka. Nikimuuliza mwanangu, mwanangu ananiambia mama, mimi nimechoka, kila siku kelele kelele kelele, mwanamke hatulii, mcharuko. Mimi nimeamua tu nitulie na mtu mzima. Na kweli nikiangalia mtu mzima yuko vizuri tu na mwanangu, na mwanangu yuko vizuri. Kwa hiyo nimeamua niwape baraka zote, wakae waishi, waendelee na maisha.
Mama, wewe ni mzazi na kuna mzazi anayependaga mtoto wake aharibikiwe mambo yake. Unamwonaje huyu Hasani akiwa na Mama Hadija? Ndoa yao wewe unaionaje? Unaona kweli kuna ndoa hapo, sio kama kuna mmoja anachezewa?
Tena nzuri sana ndoa yao. Wamependezana na wanaishi vizuri. Ili mradi upendo na amani. Sasa wanaishi vizuri, hawana shida. Ndoa iko sawa kabisa. Nimeridhia.
Mara kwanza unaonana nao, kuna shughuli yote mlifanya, labda hata kukaa pamoja mkala hivi chakula, ukaongea naye Mama Hadija, uone ni mtu wa namna gani?
Alikuja nyumbani akapika, tukala, tukafurahia. Hamna shida aina yoyote.
Alipofika mwanzo ulimpokea vizuri
sana, tena na vigelegele.
Lakini ulisema hutaki hata kumuona.
Ndio mwanangu kampenda sasa. Mwanangu akimpenda na mimi nimempenda. Siwezi kumzuia mwanangu. Kashampenda na mimi inabidi nimpende. Mama Hadija mkwe wangu. Tena nampenda kweli kweli, sio kidogo haswa.
Yule mama ana nyota kali.
Ndo kashamfikisha mwanangu, kampenda tena sana, fanya hivi.
Nyota yake imemfanya mpaka wewe umeanza na wewe unampenda mkwe wako.
Mkwe wangu nampenda mama Hadija kwa kweli.
Au labda kwa sababu ana vipesa pesa alikupa zawadi fulani ukaona huyu anafaa kabisa kwa sababu ananipa pesa.
Hapana, hapana. Nimempenda tu anavyomtunza mwanangu na kumpa maendeleo. Sasa hivi ana maendeleo tofauti na kipindi cha nyuma Latifa.
walipokuwa na
Sasa hivi mwanangu maendeleo na akili zinakuwa, anakuwa na akili sasa hivi. Mama nataka nifanye hiki, mama nataka nifanye hiki. Tofauti na yule mcharuko wa kwanza.
Tumechoka kidogo. Tunaambiwa Mama Hadija ni mtu wa mwanarumango, kule hawashindwagi jambo. Huoni kwamba labda na wewe anaweza kama amekufanyia ndumba fulani ndio maana unajikuta tu ghafla unabadilisha msimamo wako na kusema unakubali mwanao awe na huyu mama mtu mzima mzee?
Hajaniloga mimi. Hata mwanangu hajalogwa. Mapenzi tu. Anamhudumia vizuri, anamjali. Basi kashalogeka kwa hilo. Mimi hajaniloga.
Kuna vitu gani vizuri ambavyo anavyo Mama Hadija hata ukiangalia unaona sasa hapa kweli mwanangu amepata?
Ana maendeleo.
Hicho tu.
Ana maendeleo.
Na kitu gani unaona alikuwa anakikosa kwa Latifa kipindi kile yupo na Latifa?
Ushauri. Latifa ana ushauri.
Yeye kelele nyingi.
Yeye kelele kila siku, maneno maneno, nimeletewa hili, kesho nimeletewa hili, kesho kutwa nimeletewa hili. Kwa kweli nilichoka. Kwanza nilichoka kweli kabisa. Kila siku ugomvi au uishi. Latifa ana maneno, Latifa mkorofi, Latifa ana mambo chungu nzima. Sasa hivi mwanangu katulia.
Latifa apiki.
Latifa apiki, amfuli mume, yani yupo yupo tu.
Kucheza cheza vigoma na wenzake.
Shughuli kila siku. Tamsikia mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu kila siku, kurudi usiku, mwanamke anarudi usiku. Hivi kweli we mke wako arudi usiku kweli? Mwanaume ajala, mtoto ajala, eh? Mwache tu mwanangu atulie na nani na Hadija kwa kweli. Kachoka.
Yule ni mtu mzima mwenzako, ukikaa unapoongea naye mnaongeje kama mtu na mkwe au kama mtu na rafiki sasa, kwa sababu yule kuna sehemu fulani na unaona kuna miaka fulani amekupita hata wewe.
Tunaongea kama mtu na rafiki, mtu na mkwe. Sishapendana sasa hivi. Tunapendana tena, tunapendana kweli. Tunashauriana mama hivi, mama hivi. Na heshima yake, heshima yangu ananipa kama kawaida. Ananipa heshima kama kawaida, kama mama mkwe wake.
Mkikutana naye yupi anamwamkia mwenzake?
Sasa yeye lazima niamkie, mimi si mama mkwe bwana. Nimzalia chema. Sasa.
Mama mzaa chema.
Mama mzaa chema lazima niamkie. Yeye miaka yake huko, lakini mama mkwe bado anabaki pale pale kwa mama mkwe.
Alikupi wasiwasi kwamba labda kijana kakosea sana kuwa na yule mama ambaye kidogo miaka imeenda, wakati alikuwa na kijana mwenzie, yule mama ukiangalia wana undugu, yani ni kama mama amekuwa machepele fulani hivi.
Kwanza mapenzi hayana umri. Hilo ulijue.
Wewe tena.
Mapenzi hayana umri.
Mama wewe ndio kuongea haya maneno.
Ndio mie. Mapenzi hayana umri. Wale wamependana. Hainipi wasiwasi wa aina yote. Nachowaombea tu. Nawaombea dua. Waishi miaka mingi, wapendane, wafanye maendeleo. Hicho ndo nachoomba haswa hicho.
Mama Hasani, watu walikuwa wanajua unakuja kusimama kidete kuhakikisha mwanao anatoka kwenye lile shimo la mamba liloingia.
Shimo gani? Shimo gani?
Shimo la simba.
Hapana. Hajaingia hata mwanangu kwenye shimo. Mwanangu anaishi vizuri tu na anapendana.
Kiwa vijeshi kaingia shambani, mwenye shamba umemkubali.
Hakuna hata viwa vijeshi. Mwanangu kaingia sehemu sahihi. Wamependana wawili, waendelee kupendana na waendeshe maisha.
Ibilisi ana nguvu bwana. Unaweza ukaona pita ba tu unasema hapa napita tu sinywe, unashangaa amekuita. Ndio mambo yaliyotokea hayo.
Gari bovu inasukumwa na gari zima.
Na kwa hiyo unakiri kabisa Mama Hadija ni gari bovu inatakiwa asukumwe na mwanao.
Wanapendana. Si wamependana jamani. Kwani kuna shida gani? Sasa mimi nikimpata mdogo leo naolewa, kwani shida iko wapi?
Wewe mmeelewana nini na yule mama? Mama Hadija amekuja hapa.
Amekuwa amefanya nini hicho mpaka wewe leo kweli unabadilika unaongea maneno haya?
Mwanangu nimempa haki ya msingi anayohitaji, siwezi kumkataza mwanangu. Mwanangu amempenda Mama Hadija, waache waishi. Maana ninavyomkataza naona kama namnyima mwanangu haki, na huko ninapoelekea naona mwanangu anaishi tu vizuri. Sasa kwa nini nimkataze? Kuna haja gani mimi ya kuingilia mapenzi ya mwanangu? Mwache aendelee na mapenzi yake na Mama Hadija. Mtu mzima anatembea na nani hii? Na mkongojo. Si mtu mzima lakini ana akili zake, anajitambua, anajiheshimu. Haya, shida iko wapi?
Tunachopata wasiwasi yule mtu haaminiki, kwa sababu hata huko alikotoka amevunja ndoa. Alikuwa na ndoa, alikuwa kwenye ndoa akavunja ndoa, akakimbilia mwingine. Kinatupa wasiwasi kwamba anaweza akakimbia na huku pia.
Nyie mna uhakika gani kama kavunja ndoa?
Yeye mwenyewe kaakili kwa mdomo wake kwamba mimi kule nimeacha mume, ila sasa huyu kijana ndiye nimependana.
Basi hakumpenda. Kaenda sehemu sahihi ambayo ameipenda yeye. Yule hakumpenda. Huyu wa sasa hivi mwanangu Hasani ndo kapendwa sasa.
Okay, kama nakumbuka vizuri huyu mama ana tabia zingine, tabia za kichawi. Walishasumbuana sana hapa katikati mpaka akawa analoga watoto wawezake, anawageuza miguu yao inakuwa ya ng'ombe. Hili alikutisha?
Ah, hata alinitisha. Hata mimi mwenyewe aniloge tu. Ah, alinitishi mimi. Alinitishi hata kidogo. Mapenzi na uchawi vitu viwili tofauti. Mwanangu wamependana, waache wapendane. Mimi swala la uchawi hata silijui kwanza.
Hivi mama, unaweza kugundua mtu aliyelogwa, aliyefanyiwa ndumba?
Unajua kalogwa kivipi sasa, kawa chizi au?
Yaani amelogwa, yupo tu vizuri, ila kalogwa au anapenda kitu ambacho haitakiwi kipendwe. Yaani ghafla tu anabadilika bwana, kitu fulani hakifai anaona kinafaa.
Hamna. Moyo wa mtu tu. Kwa hiyo unataka kusema mimi nimelogwa?
Sisemi hivyo, ila sasa kwa jinsi ulivyobadilika ghafla, kwa vile ninavyomwona Hasani mwenyewe vile vile naye anang'ang'ania, mimi huyu mama tunapendana
Mimi hata sijalogwa. Nimeridhia mwanangu aishi na Mama Hadija basi.
vile kweli. Na yule mama akivaa vile vinguo vyake, wapo na Hasani wanaimbiana nyimbo jana jana. Yaani vitu kidogo vinashangaza, vinatia ukakasi kwenye mitaa yetu, hatukutegemea hilo.
Ndo maaba na nyie muige. Tukashapenda tena, mapenzi hayazuiliki. Vinguo vinahusiana nini? Mimi ninachotaka tu mwanangu aishi na Mama Hadija vizuri, wapendane. Masuala ya nguo si masuala ya kuvaa sijui nini, sijui nini, miaka. Yeye avae hata nini.
Okay, kuna watu wamekuwa wakiwasema sema sana, wanayasema sana mapenzi yao, mapenzi ya Hasani na mama Hadija. Au watu wao unawaambiaje? Wanataka kabisa, wanatamani kuwaachanisha.
Tena wakome. Tena wakae kwa password. Wawaache wanangu waendelee na maisha yao. Wivu tu unawasumbua. Kazi kufuatilia maisha yao. Nawaambia kabisa waache. Kwani mapenzi yao yanahusu nini? Mtu mzima, mtu mzima gani? Ananyolea nani? Ananyolea nini? Panga au ananyolea nini? Waache wanangu wakae, waishi, wadumu.
Okay, Mama Hadija labda angekuwa na wasiwasi, labda mama anaweza kanifukuza. Hebu mpe kwanza maneno ya faraja Mama Hadija, manake amekaa kila mtu anamsema vibaya. Kwa mara ya kwanza ndio naona umetokea mtu ambaye unamtetea.
Mimi nampa faraja mkwe wangu Mama Hadija. Kwanza nampenda. Tena nampenda sana Mama Hadija mkwe wangu. Asijali maneno ya watu. Watu kuongea ndo zao. Wao waangalie mapenzi yao, waangalie maisha yao, waangalie maendeleo yao basi.
Alafu kuna wale ambao wanakuwa wana nani, wanaongea ongea sana, wanamkatisha tamaa sana kwamba wanamsema kwa nini anatembea na mtu mzima.
Hasa mtu mzima wao inawahusu nini jamani? Mtu mzima si wamependana? Mimi ninachomwambia mwanangu yeye asiangalie maneno. Hata juzi nimemwambia mwanangu usiangalie maneno ya watu, endelea maisha yako na maisha yako. Mmependana, endeleeni kupendana. Ya watu yasiwahusu.
Tuliongea na Latifa, Latifa alikuwa anajipa moyo kwamba wewe mama utamsaidia arudi tena kwenye ndoa yake, lakini ni kama sasa naye atakosa mtetezi kama na wewe umekuwa sasa upande wa Mama Hadija, Latifa atakosa mtetezi. Unamwambiaje Latifa sasa?
Mimi namwambia akae tu atulie. Mume ndo kashapenda upande wa pili, sasa atafanyaje? Yeye akae atulie basi.
Na Hasani ana uwezo wa kuoa hata wanawake 6.
Kwa hiyo kama vipi na yeye arudi tu, kwa sababu alikuwa ameshaenda kule kwa arudi tu aje awe ukeweza.
Kama anaweza aje, wakubaliane wote watatu, wakae wapange jinsi gani watakavyoishi. Kama atarudi, na akirudi atulie, aache mapepe.
Okay, wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, hebu tuambie maneno ya mwisho mwisho, ndio tunamaliza hivi. Juu ya hili lote lililotokea juzi tulivyoongea, ukasema utahakikisha hii ndoa inavunjika. Leo tena umegeuka umesema unampenda Mama Hadija. Okay, tupe maneno ya mwisho.
Mimi ninachoomba tu wanangu wanisamee, Hadija anisamee, nilimkosea, nilimchukia bila kosa, anisamee. Ninachomuomba Mama Hadija na mwanangu Hasani wakae, waelewane, wapendane hivyo hivyo wanavyopendana, wafanye maendeleo, wasisikilize ya watu. Hicho tu.
Umegundua Mama Hadija ndiye mke sahihi wa mwanao. Unajisikiaje kurogwa?
Mimi sijalogwa.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi. Mama wa Hasani akimpongeza mkwe wake Mama Hadija. Sasa amekubalika kabisa bana. Tulikuwa tunategemea labda mama atafanya kila juhudi kuhakikisha ile ndoa inavunjika. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.